Bana, yes of course, me I hope uko poa kabisa, unaendelea vizuri. Leo na story nzuri sana ambayo naweza kushare na yeye mtazamaji wa kila siku ambaye anatufuatilia hapa hapa kupitia channel yetu, au sio? Ukienda katika page ya Instagram leo hii ukiwa na peruzi peruzi, kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyaona. Lakini ngoja nikupe story. Ingia katika page ya HBABA and then msearch pale HBABA. Kuna vitu ambavyo naviona kwa HBABA pengine hatujazoea kuviona mara kwa mara kupitia page yake ya Instagram. Kupitia page yake ya Instagram, HBABA hivi karibuni amekuwa ni mtu wa kumposti mrembo Tunei. Yes of course, yule mrembo ambaye ana trend katika mitandao ya kijamii akiwa anacheza cheza, kwa sababu ni mrembo fulani ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia na asili ya Kibantu, yani tunazungumzia ana shape nzuri na mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. Sasa Tunei ni mwanamke ambaye zamani alishahusishwa katika mahusiano na watu mbalimbali, akiwemo Baddest yule 47, lakini pia producer mkali kabisa wa muziki wa Bongo Flava anamzungumzia S2kizzy. Kabla hajahusishwa nao wawili kwamba anadate nao, kuna kipindi pia Tunei alishahusishwa katika mahusiano na msanii Lava Lava kutokea record label ya WCB. Sasa Tunei amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana. Wakati ule anadate na S2kizzy pamoja na Baddest, kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo viliendelea. Why Tunei anatoka na Baddest, wakati Baddest na S2kizzy ni washikaji, mambo yakawa mengi. Kuna kipindi mara akarudiana na S2kizzy, mara yuko na Baddest, mambo yakawa mengi sana. Lakini this time HBABA bwana kama amekolea hivi katika penzi la mrembo Tunei. Tunakumbuka kule Zanzibar katika Full Man Part, HBABA alicheza na Tunei na alikuwa Aristotle alikuwa na rekodi. Akasema bwana HBABA msogelee, cheza naye. Kuna lugha ambayo alikuwa ameitumia ambayo si nzuri sana sisi kuweza kuitamka hapa kwa sababu ya maadili ya kibongobongo na maadili ya wazazi wetu. Hivyo HBABA akaanza kucheza naye yule binti na nini, waka have fun. Lakini siku ikiwa haijaisha, HBABA akaenda mbali zaidi, akaanza kumpost Tunei video yake akiwa anacheza ngoma ya SpongeBob, ile katuni ambayo watu wengi walikuwa wanaipenda katika udogo wetu, lakini pia inawezekana hata watoto wetu wanaipenda kipindi hichi. HBABA akawa anaposti mara kwa mara picha za mrembo Tunei, lakini pia kumeka mpaka DP na kuitoa katika page yake ya Instagram na nini, mambo yakawa mengi. Watu wengi wanajiuliza maswali, je, HBABA kitu gani ambacho anakitafuta kwa huyu mrembo? Je, wanadate? Ukisoma captions za msanii HBABA ni kama ni watu ambao wana mawasiliano ya karibuni ama wanakaribia kudate, kuwa na mahusiano, kwa mujibu wa HBABA. Tukiangalia zile peji zake anapopost, amini katika posti zake katika page yake ya Instagram. Na kuna post ambayo aliposti HBABA akaandika kwamba sikuachi ngo, na kama ukiniacha nitaenda kwa mganga mimi na wewe mpaka nitakuwa naye Tunei. Hiyo post imezua mjadala kwamba hawa wawili wanadate. Je, HBABA anaweza kuhandle gharama za huyu mrembo? Maana inasemekana Tunei ni mrembo ambaye expensive kweli kweli, ukipiga lile bata lake la nchini Dubai, nchi mbalimbali ambazo Tunei huwa anaenda kuenjoy kula bata. Sasa niko na Ali Mzuri hapa, yeye ataniambia anafikiri HBABA anaweza kuhandle gharama za mrembo Tunei ama ndo atafilisika kupitia lile bata lake la ubalozi wake la Wasafi Betting. Sasa Ali Mzuri labda pengine ana chochote kitu cha kuweza kushare na sisi kwamba je, HBABA ataliweza bata la mrembo Tunei? Ali Mzuri, do you think HBABA anaweza kuhandle gharama za mrembo Tunei?
Ni kazi ngumu sana, lakini mahusiano hayaangalii sana hela, japokuwa watoto wengi wa mjini wanapenda hela. Lakini pia HBABA sasa hivi yupo katika kiwanda cha hela, naweza kusema hivyo, ni balozi wa Wasafi Betting. Kwa hiyo unapokuwa balozi automatically unakuwa unapata pesa, na moja ya pesa lazima uzitumie. Kwa hiyo HBABA ameamini mrembo Tunei ni sehemu sahihi ya yeye kuzipeleka pesa zake. Lakini pia niwakumbushe, jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wake HBABA ambaye aliweza kumposti, nafikiri ni Tanzanite, akimtakia heri ya happy birthday. Lakini Tunei ni mrembo mkali sana, na kila mwanaume ambaye mwenye fedha anatamani kuwa na Tunei. Lakini kwa HBABA kwa sasa hivi kuwa anamkwanja kutokea pale Wasafi Betting, naamini ni muda wake mwafaka, ni muda sahihi na yeye kula bata bwana, sio kila siku anakaa Mwanza na kula sangara bwana.
Okay, nice. So Ali Mzuri amesema kwamba inawezekana pia kwa sababu sasa hivi HBABA tukimwangalia maisha yake kidogo amebadilika baada ya kuwa na endorsement ya Wasafi Betting na mambo yamekuwa mazuri kwake yeye, bata ambazo anakula. So hebu drop comment yako hapo chini tuambie kwa unapomfahamu Tunei, yule mrembo ambaye anajiita Unshaked kule Instagram, yani ya shake yeye, amenyoka kweli kweli, ambaye ana umbo la Kibantu, au sio? Je, HBABA anaweza kuhandle gharama za huyo binti? Angusha comment yako and then tuambie kwamba vipi, ruksa HBABA tu awekeze.
au sio? Chi mimi ni I am Kasamalu, unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram ni I am and then KASAMALU Kasamalu, au sio? Unaweza kunifollow, utakuwa umetisha kinoma noma. Salute kwako.